Ya, poa mzee baba, inakuaje?
Hapo OÏCHA niseme hivyo, tuko vizuri sana kabisa. Huko kwenu vipi?
Ya, tunamshukuru endelea kutusaidia, tuko vizuri yani.
Kwa muda kama huko kwa njia ya simu ndani ya kipindi The First Level hapo mjini OÏCHA ndani ya Beni Territory, sijui kule upande wa Bukavu mnatusikiliza vizuri kabisa.
Ya, hapa tunawapata tano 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 bwana mtangazaji, ya ni vizuri sana.
Wasikilizaji wanatamani kwanza ujitambulishe vizuri sana, wewe ni unaitwa nani na unafanya nini ili wakujue vizuri sana kabisa.
So mara ya kwanza na wasalimu watangazaji wote wanaosikiliza kwenye Radio Ebeneza. So salamu zangu ziwafikie mahali walipo wasikilizaji wote. Naitwa kwa jina la Jackson Muleza OG. Mimi ni mtangazaji mwandishi wa Kivu Flavor na natumika na TV online nyingi hapa mjini Bukavu pia Uvira.
Tunashukuru sana kwa kujitambulisha wewe. Na leo tungepiga mastori sana ya mziki wetu wa Kivu, hasa zaidi, hata zaidi sana mziki wa sijui wa East Africa, lakini kwanza tuanzie na Kivu mzima. Jackson, kwako wewe binafsi, sisi watu wa Kivu tumekuwa kama tunaelekea sana upande wa East Africa. Mziki wetu wa Kongo ni rumba, lakini sisi watu wa Kivu tumeelekea sana East Africa. Kwako mwenyewe unaonaje haya mambo?
Oh, so kuhusu wasanii wetu kuwaiga wasanii wa East Africa, hilo sio tatizo sana, kwa sababu tunaimba Kiswahili na muziki wa East Africa unaongozwa na Watanzania sana. Tukiangalia kwa utendaji wao kazi, waga wanafanyia kazi zao vizuri sana, na wasanii wetu wamekuwa wanaanza kuwaiga, yani wana inspire wasanii wa Tanzania, wana inspire wasanii wetu. Hapo sio tatizo sana, ingawa wasanii wetu watazingatia ile kazi na kuzifanya kwa bidii, tunaweza tukawasogeza mbele.
Kuna wasanii wengi sana ambao wamewafuatilia kabisa wa Tanzania, wa Kenya, na kwako kwenye style ya kuimba umeonaje wakati unafuatilia muziki wetu wa Kivu na wale watu ya muziki ya wale watu ambao tunawafuatilia hasa zaidi sana wale watu wa East Africa, tuseme Kenya, Uganda, Tanzania?
So muziki wao uko vizuri na wasanii wetu kuwaiga sio tatizo, kwa sababu ni wasanii ambao wanajikaza, wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi zenye quality nzuri, yani ni kazi zenye ngazi ya juu. So kuiga mtu mkubwa sio tatizo, ingawa unajitahidi na kufanya vizuri.
Asante sana ndugu yangu, sijui leo wewe hapo Kivu unaweza ukatamani msanii gani afanye kolabo na msanii gani wa Tanzania ama wa Kenya kufuatana na jinsi wanavyoendana kwenye muziki?
So wasanii wa Kivu tuna wasanii wengi sana, tuna wasanii wengi ya, yani kama Afande Red naweza nikapendelea afanye kazi na kina Khaligraph wa Kenya, hiyo kazi inaweza ikapendeza sana. So hata tuna msanii Uvira ambaye anaitwa Ashilian, akikutana kwenye beat na Mario ya inaweza ikawa wanaweza wakaua sana vizuri. Hata hapo hapo maeneo ya hapo mlipo kuna msanii ambaye nimefuatilia kidogo anaitwa El kama El Kasbi ya msanii ambaye ametoka nyimbo ambayo inaitwa Emenu Viva. Yule kijana anaweza sana, akikutana na kina Lord Music wanaweza kufanya neno la maana sana na kazi ikaenda vizuri.
Asante sana bwana Jackson Kivu Flavor. Mimi nakuita Jackson Kivu Flavor, na umefuatilia sana muziki wetu wa hapa hapo OÏCHA nyumbani. Sijui wakati unaofuatilia sana unakuta nguvu ya wasanii inakuwa namna gani bwana?
So wasanii wa hapo wanafanya vizuri, sio wafuatilia wote, ila tunajitahidi kwa sababu tunakagua muziki. Wasanii wa hapo wanajitahidi kufuatana na nguvu zao. Wamoja tunaweza kuwapongeza, wengine tunaweza kuambia waongeze bidii na waongeze uwekezaji kwenye video zao. Unajua kwa sasa video zinatembea na quality. Kama quality haina nzuri na ubunifu fulani ndani ya video, waga inasumbua sana watazamaji, so inabidi waongeze nguvu sana, inabidi waongeze nguvu kwa sababu wahenga wanasema huwezi ukapongeza kizuri kwa 100%, inabidi angalau umwambie yule mtu anayefanya kile kizuri azidishe zaidi ili awe bora zaidi. So ndo hivyo.
Wasanii wetu wanatamani kufanyiwa pia promo kwenye TV na channel ambazo wewe unamiliki bwana za Kivu Flavor.
So ile haina shida, wakaribie. So jina langu naitwa Jackson Ojo, unaweza wakanicheki Kivu Flavor Instagram, Facebook, TikTok, kwenye Gmail yetu tunatumia hiyo hiyo jina ya wakituandikia na namba zangu WhatsApp nikizani utawapa. So wanaweza wakatupata na tukawasiliana bila tatizo, sababu nia yetu ni sanaa ya nyumbani ya Kivu iende kimataifa zaidi, ndo furaha yetu na ndo lengo kubwa.
Asante sana Jackson, tugusie kwanza Festival Amani hapo kidogo. Unajua awamu zengi sana zinaandaliwa upande wa huko Bukavu, Goma, na najua kuwa wao ni mmoja kati ya wapashaji habari ambao wanashiriki kwenye organization hiyo.
So Festival Amani inaendelea na maandalizi inaendelea vizuri, na wameahirisha mpango wakasema eti itafanyika mwezi ujao juillet, hiyo miezi mbili hapo. So kwa sasa hatuna habari yoyote kuhusu Festival ya Amani, na tutaendelea kutafuta angalau waandaaji tujue kama festival itafanyika au je, tujue programu zote. Maana ikishakuwa vizuri kipindi ijayo tunaweza tukawapa habari kamili kuhusiana na Festival ya Amani, ila ipo na itafanyika. So mashabiki waendelee tu kujiandaa.
Asante sana kutupatia huyo uhakika na nguvu zaidi ni kuona kuwa wasanii wetu wa hapo nyumbani kuwa umeona pia kazi zao, tunatamani pia watokee kwenye Festival Amani kufuatana na shurti ambazo watu wa maandalizi wataleta bwana.
So hiyo ni vizuri, hiyo ni vizuri, na wajitahidi tu wafanye vizuri. Unajua bro, muziki wa sasa ni wanasema muziki wa sasa ni maonyesho, yani visibility. Msanii ukiwa na visibility ni rahisi sana kushiriki kwenye ma event makubwa ukiwa na vitu, sababu watakuwa wanaona kazi zako na unavyoendelea. Msanii ni visibility, ni kubrandi kazi zako. Unajua bidhaa yako ukishaifanyia promo, ukishaibrand ni lazima upate matunda bro. Kwa sasa ndo muziki unahitaji.
Sijui tunaweza tukaongelea uhusiano wako na TV International ama wengine wapashaji habari. Una uhusiano na TV gani kimataifa? Pia wewe una uhusiano gani na wengine wapashaji habari?
So kwa upande wangu nina mawasiliano mazuri sana hapa Bukavu, na mawasiliano mazuri na wakina Bienfait Ulidone Kitambi wa Radio Kivu Stars hapa Bukavu ya Goma, inawasiliana na watangazaji wengi sana, kina Kelvin Mulungu nawasiliana nao, Uvira nina mawasiliano na watangazaji wa kina Samba the Super Khan wa Uvira FM, yaani na mawasiliano makubwa sana na watangazaji wa media. Hata huyu wa Channel Africa South Africa, Jean de la Croix, wala tunawasiliana sana kuhusu kipindi Zilipendwa tunachopitaka kila Jumamosi kuhusu habari za wasanii. Ya mawasiliano ni makubwa. Unaona kwa hizi kazi zetu zinahitaji connection. Kama una connection inabidi ujitafute ili habari ziwe zinakuwa zenye ukweli na uhakika mkubwa sana.
Asante sana, lakini nikuulize kama itakuwa swali yetu ya mwisho hivyo, ushawahi kutana na beef yako wewe na msanii ama yako wewe na mpashaji habari mwingine?
So kuhusu beef na mtangazaji mwenzangu haijawahi tokea. So wasanii na msanii, mimi waga sina tatizo sana na wasanii. So ni ile tu tofauti, sitofahamu, sababu sisi ni binadamu. Wanaweza kusema, oh bro, wewe kwa nini waga unanibania sana, waga unaniposti na kutumiaga habari zangu utaziposti? So namwambia bro, utanielewa, ni mambo ya muda, na mimi ni mwanadamu na kichwa changu sio kompyuta, waga kinasaulika sometime. Yani yale tu, ila beef kusema oh mimi na fulani waga tusemeshani hivi na no, sina hizo kabisa.
Tunashukuru sana message yako kwa raia wote wa Beni na wasikilizaji wote wa Ebeneza FM.
So wasikilizaji wote wa Ebeneza FM, na tuwaomba waendelee kusikiliza redio yetu. Ni redio nzuri, ni redio ambayo inayotupa habari zenye uhakika na ukweli, na ni redio kubwa sana ambayo tunaipenda, ina promote muziki wa nyumbani. Na wasikilizaji wote na wakaaji wa Beni, na wapeni pole sana, kwa sababu kwa tunasikia huko habari nyingi nyingi za insecurity na nini. Ya tuko pamoja sana, na waendelee kusupport redio yetu na itafanya makubwa sana uwaga, ingawa tutaendelea kufanya connection na kupeana habari za mahali tulipo. Na washukuru.